Na mtazamaji wa Star TV, bila shaka umeamka salama na unatazama kituo chako bora cha matangazo cha Star TV, ikiwa leo ni Alhamisi ya Aprili 30 mwaka 2015. Kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi, upande wa magazeti naitwa Immaculate Kinuthia. Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza lenye laandika Dr. Slaa asema tutawarejeshea wananchi majimbo tata. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema endapo vyama vinavyounda umoja wa katiba wa wananchi UKAWA vitashindwa kuafikiana katika kuachiana baadhi ya majimbo kabla ya uchaguzi mkuu, watawaeleza wananchi kwa kuwa ndio kiini cha kuanzishwa kwa umoja huo. Dr. Slaa alisema hayo jana kabla ya kumalizika kwa vikao vya wakuu wa UKAWA ambao wamekubaliana kusimamisha mgombea mmoja kuanzia ngazi ya urais, ubunge na udiwani, na kwa siku mbili kuanzia juzi walikuwa wakijadili ufanikishwaji wa azimio hilo. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni siasa zaingia mradi wa mabasi da. Ni siasa za uchaguzi zinaonekana kuingia kwenye ukamilishaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT kutokana na serikali huko haha kutaka uzinduliwe kabla ya Rais Jakaya Kikwete hajaondoka madarakani. Bajeti ya wachanganya wa bunge ni miongoni mwa habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 3. Ni wakati serikali imetangaza mapendekezo ya mfumo wa mapato na matumizi yake kwa mwaka 2015-16 yenye vipaumbele vinne, baadhi ya wabunge akiwemo mwenyekiti wa kamati ya bajeti Dr. Festus Limbo wameiponda wakisema haikuwashirikisha wadau katika uandaji na kwamba haina kipya. Tofauti na alivyoliambia gazeti hili, waziri wa fedha Saada Mkuya alitaja moja ya vipaumbele hivyo vinne kuwa na uchaguzi mkuu, ambapo awali alisema haungekuwamo kwenye bajeti ya 2015-16 kwa kuwa fedha kwa ajili ya shughuli hiyo zilishatengwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaomalizika. Ubunge Arusha mjini sasa mshike mshike ni habari nyingine katika ukurasa wa pili kwenye gazeti Mwananchi. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema ndiye anayekabiliwa na upinzani mkubwa zaidi kutetea nafasi yake katika uchaguzi mkuu ujao kati ya wabunge 6 wa mkoa wa Arusha baada ya watu 14 kutangaza nia ya kulitaka jimbo hilo. Kati ya makada hao 11 wanatoka Chama cha Mapinduzi CCM, wawili wanatoka Chama cha Wananchi CUF na mmoja anatoka chama cha ACT Wazalendo. ADC kusimamisha wagombea majimbo yote Iringa ni habari nyingine katika ukurasa wa 3. Inasema chama cha Alliance for Democratic Change mkoani Iringa kimesema kuwa kimeanza mchakato wa kuandaa wagombea katika nafasi za udiwani na ubunge kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vijana ni tishio kwa wazee uchaguzi mkuu, asema Said Arfi. Ni habari nyingine inasema kasi ya vijana kujitokeza na kutangaza nia kutaka kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imemtisha mbunge wa jimbo la Mpanda mjini Said Arfi, ambaye amesema kuwa atalazimika kujitathmini kwa kina kabla hajaamua kuwania tena nafasi hiyo ili asiaibike. Bado aliachiwa huru ni habari nyingine katika kurasa za ndani. Inasema hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana alimwachia huru mbunge wa Bahi kupitia chama cha CCM Omar Badwel aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka mawili ya kuomba na kupokea rushwa, lakini akamtaka kurekebisha tabia yake mbele ya watu wanaomzunguka. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu katika ukurasa wa kwanza lenye unaandika sarafu ya shilingi 500 yatengenezwa mikufu inauzwa shilingi 2500 hadi 5000. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Ni sarafu mpya ya shilingi 500 inadaiwa kuhujumiwa na baadhi ya watu ambao huinunua kwa shilingi 2500 na baadaye kuiyeyusha kwa ajili ya kutengeneza mikufu ya fedha, yani silver. Taarifa ambazo gazeti hili imezipata kutoka vyanzo mbalimbali zinaeleza kuwa tangu sarafu hizo zilipotoka kwa mara ya kwanza Oktoba mwaka jana, baadhi ya watu wamekuwa wakizikusanya na kuzifanya kuadimika mtaani. Habari nyingine ni nchi 16 Afrika wamzika Brigedia Jenerali Mbita. Ni habari nyingine inasema viongozi wa nchi 16 za Afrika jana walijitokeza kuaga mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika Brigedia Jenerali Hashim Mbita katika hospitali ya jeshi la Lugalo, Dar es Salaam. Mbali na nchi hizo, Rais Jakaya Kikwete aliongoza kuaga mwili wa marehemu Mbita akifuatana na Rais mstaafu Benjamin Mkapa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda pamoja na viongozi waandamizi wa jeshi la vyama vya siasa.
Ni bajeti ya uchaguzi trilioni 16 za tengwa kwa matumizi ya kawaida, hakuna miradi mipya inayotekelezwa, viporo ni habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Mtanzania, lakini kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 4.
Ya vyama vya siasa.
Ni waziri wa fedha Saada Mkuya ametoa mwelekeo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2015/16 ya shilingi trilioni 22.4 na kusema kipaumbele chake ni kitakuwa na uchaguzi mkuu, maji na nishati.
Mkuu wa Zanzibar Rwanda
Dr. Shein akemea udini ukabila ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewataka Watanzania wasigawanyike kwa masuala ya kidini na ukabila kwa kuwa wanaweza kuvuruga amani ya nchi. Mawasiliano ya kijamii ya katwa Burundi ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa pili. Inatoka Bujumbura, Burundi, inasema mamlaka nchini Burundi zimekataa mawasiliano ya mitandao ya kijamii kupitia simu za mkononi ambayo yamekuwa yakitumika kupanga maandamano ya kumpinga Rais Pierre Nkurunziza.
770.
Magufuli Zungu warusha makombora ni habari nyingine katika ukurasa wa tatu. Nasema waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli na mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu wamerusha kombora kwa watu wanaojipitisha kutaka ubunge Ilala, huku wakiwataka watafute kazi za kufanya. Na kwa sasa nakamata gazeti Raia Tanzania lenyewe laandika Brigedia Jenerali Mbita aagwa kishujaa, JWTZ wafyatua mizinga 7 kumwaga rasmi duniani, Zitto Lipumba Mbowe Mbatia waungana msibani, Mbita ndiye skauti wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Bajeti yaanza kupingwa ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa pili kwenye gazeti limeandika mgomo wa madereva mabasi ya mikoani yaenda matupu. Ni hofu ya kuibuka tena kwa mgomo wa madereva jijini Dar es Salaam ilisababisha mabasi kadhaa ya mikoani kusafiri yakiwa na abiria wachache kuliko kawaida.
Za Afrika Brigedia Jenerali
Mabasi kuwekewa DVD za ajali ni habari katika ukurasa wa pili, lakini pia LHRC yalalamikia rafu katiba mpya. Na kwa sasa nakamata gazeti Uhuru katika ukurasa wa kwanza, mwelekeo bajeti 2016 mambo mazito, italazimu Watanzania kujifunga mkanda, utegemezi fedha za wahisani kwa heli. ATC, TRC, Tazara za ikamua serikali, wabunge wa charuka wadai zigo zito, kwa heri Mbita ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Uhuru. Na kwa upande wa gazeti Rai, nguvu ya hoja lenye laandika makada 6 CCM hawana hatia, ni wale waliofungiwa majina ya wawili kufika mbali, na pia asema sijui sijui sijui.
Usalama barabarani.
Ni makada 6 wa Chama cha Mapinduzi CCM walioadhibiwa mwaka jana kwa kosa la kufanya matendo yenye viashiria vya kuanza kampeni za urais mapema hawana hatia, Rai limeelezwa.